Ulimwengu wa habari kwa sasa unakabiliwa na changamoto za uandishi wa habari wa kiraia, yani citizens journalism. Kimsingi, licha ya kuwa wanatumia mitandao ya kijamii kusambaza taarifa na kuwafikia watu kwa haraka, uandishi wa aina hii unaleta upotoshaji mkubwa, kwa kuwa wanaofanya usambazaji huo wengi wao hawana weledi wa taaluma ya uandishi wa habari. Ndugu mgeni rasmi, lawama za upotoshaji huo kwa bahati mbaya zaidi jamii inawabebesha waandishi wa habari, hali ikiwa mwandishi wa habari aliyesomea na kuzingatia maadili ya uandishi wa habari kamwe hawezi kupotosha umma kwa kulisha habari isiyokuwa na mizania. Ndugu mgeni rasmi, changamoto hii ili tuweze kukabiliana nayo, tunapaswa kuongeza nguvu ya pamoja ili iweze kutoweka na kuinusuru jamii yetu ya Kitanzania kwa kuzingatia mila na desturi zetu. Naomba kuwatia shime wanahabari kote nchini kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita katika sekta mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuibua kero zinazowakabili wananchi zikiwemo za kiafya, kiuchumi na kadhalika, ikizingatiwa uamuzi wa dhati ulioonyeshwa na serikali ya awamu ya sita ya kujali na kupenda taaluma yetu kiasi cha kuungana nasi katika kuweka mikakati ya kuzifanyia marekebisho kama sio kufuta kabisa sheria kandamizi za uandishi wa habari.
Mabadiliko ya teknolojia ya habari na mawasiliano yasitumike kama kichaka cha kutenda kufanya uhalifu na mmomonyoko wa maadili, na badala yake utumike katika kutangaza shughuli zao za kiuchumi ili kuleta chachu ya maendeleo katika jamii. Kadhalika, changamoto ya kidijitali isiangaliwe katika mtazamo hasi, bali iangaliwe kama fursa ya teknolojia. Hii itumike kusaidia wanafunzi wa sekta ya habari na mawasiliano ya umma katika kupata nyenzo ya kupata maarifa zaidi. Sasa hivi tuna wanafunzi wengi wanasomea uandishi wa habari, wengi mno, kama hivi mnavyoona. Waandishi wenyewe wa Morogoro mko wachache kuliko wanafunzi, lakini naona watakwenda kwenye maadili.
Katika hichi kiwanda chetu au tasnia yetu ya habari ni tasnia ambayo imeingiliwa, imevamiwa kiasi ambacho walio wengi ni wale ambao sio wanahabari kwa tasnia yenyewe, yani waliokwenda shule kwa ajili ya kusoma hicho kitu, na kwa hivyo imeshusha thamani ya hii tasnia hii ukilinganisha na tasnia nyingine kama wanasheria, afya. Lakini swali la kujiuliza hapa ni kwa nini hii tasnia yetu imeweza kuingiliwa? Mara nyingi tunakuwa tunatafuta sababu, tunaita kwa Kiingereza scapegoats, sababu kutoka nje. Yaani kwamba tunasema sheria, mfumo wenyewe, na hapa tunadai sheria labda ibadilike kwa kufikiria kwamba tutaweza kutatua hili tatizo. Kumbe vile inapotokea tatizo kama hili, tunaambiwa tujiangalie sie wenyewe, hii nyumba yetu ni mbovu kiasi gani, kiasi ambacho tumeweza kuruhusu wezi na majambazi wakaweza kuingia.
Kuwa licha ya mabadiliko yanayotakiwa kufanyika kwenye sheria ya huduma ya vyombo vya habari, yaani Media Service Act, ni dhahiri kuwa sheria hii ina mapungufu mengi, haswa kwenye utambuzi wa mtu mwenye taaluma ya habari. Ni lazima awe amehitimu ngazi ya stashahada, yani diploma, wakati wapo wanahabari wengi wenye ngazi ya stashahada, yani certificate, ambao wanaweza kabisa kufanya kazi kwa umahiri kwenye vyombo vya habari. Kutokana na maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais Samia kwenye maadhimisho ya siku hii kitaifa Mei 3, 2022 kwamba wanahabari tuangalie namna ya kurekebisha na kudhibiti maudhui yenye kupotosha na kudhalilisha utu wa mtu yasiwe na nafasi kwenye vyombo vyetu, lakini hata kwenye mitandao ya kijamii. Ni matumaini yangu sisi kama wanahabari tutalifanyia kazi na kuhakikisha maudhui yote yanayochapwa yamezingatia misingi ya habari Kukamilika kwake ili kuendelea kuifanya tasnia yetu kuheshimika na kutambulika kama zilivyo taaluma nyingine.